TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.
Mungu ana wanamke, Mungu ana wanaume. Sasa karibu.
Nitaka kufahamu kwa yani unavyosema Mungu ana wanamke na Mungu ana wanaume, hizi zipo ni jinsia au ni kitu gani? Kama vile ambavyo amekuwa akilaumu Harmonize, kwa sababu kwenye ile video kuna mahali anasema wanadamu mara kadhaa tumekuwa tukisema Mungu Baba. Kwa maana hiyo tuna admit kwamba Mungu moja kwa moja atakuwa mwanaume, lakini yeye kwa mtazamo wake na tafiti alizozifanya amekuja kugundua hapana, Mungu anaweza akawa mwanamke.
Yaani iko hivi, Mungu Baba, Baba unaposikia baba ni nafasi. Umenyelewa? Nafasi ya juu zaidi. Umenyelewa? Unaposikia baba ni nafasi ya juu zaidi. Sawa? Ni nafasi kiongozi ndio inaitwa nini? Baba. Hiyo ni nafasi kiongozi. Ndio anasema huyu ni nani? Baba. Ina maana ile ni nafasi kiongozi. Lakini watu wanatakiwa waelewe, katika roho hakuna mwanamke wala mwanaume. Unanielewa vizuri? Lakini kwenye jinsia ya wanamke na wanaume inakuja duniani, sio mbinguni. Sijui unanielewa vizuri? Yaani kwamba katika roho jinsia hizo zinakuja duniani, manake kwenye nafsi na kwenye mwili. Lakini kwenye roho, roho zote zina uwezo wa kuwa mwanamke, zina uwezo wa kuwa mwanaume. Na ndio maana hapa sasa hivi duniani mtu akitaka kupata mtoto mwanaume kuna jinsi anavyofanya ili apate nini? Mtoto mwanaume. Akitaka kupata mtoto mwanamke kuna jinsi anafanya apate mtoto nini? Mwanamke. Haya mambo ya mwanamke na wanaume yako duniani. Ndio maana Yesu alivyoulizwa swali, vipi kwa habari ya mtu aliyeoa wanawake zaidi ya moja, atakapokufa akienda mbinguni, mwanamke yupi atakuwa wa kwake? Yesu akawaambia, kwani hamjui kwamba huko mbinguni hakuna kuolewa wala kuoa? Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu unapoenda mbinguni wewe unakuwa katika roho, ndio umeenda mbinguni. Lakini unapokuwa katika nafsi, pale ndio kuna tofauti kati ya mwanamke na mwanaume. Nafsi hii inajulikana ni ya mwanamke, nafsi hii inajulikana ni ya mwanaume. Lakini kwenye roho, roho inasimama katika sehemu moja, inakuwa na wanamke, inakuwa na wanaume ndani yake. Na ndio maana ukitaka kujua hivyo, watu sasa hivi wanaweza wakapanga wakazaa mtoto wa kike, wakazaa mtoto wa kiume. Ina maana kuzaa kunaweza kukatokana na mtu mwenyewe apange kwamba tarehe hizi unaweza kupata mtoto mwanamke, tarehe hizi unaweza kupata mtoto mwanaume, tarehe ukifanya hivi utapata watoto mapacha. Kwa hiyo hiyo iko juu yetu sisi, na watu hawajajua kwenye hilo eneo. Kwa hiyo sasa yeye kama amezungumza hivyo, ina maana hivyo ni kwa uelewa wake yeye, lakini mimi nimefundisha kwa uelewa wa neno kwamba Mungu ana wanamke, Mungu ana wanaume, kwa sababu yeye ni Mungu na ana kila kitu. Na kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho. Kitu chochote ambacho ni roho ndani yake kina wanamke, ndani yake kina wanaume.
Nimefuatilia baadhi ya komenti za watu ambao wameona ile video, lakini pia tumeona baadhi ya viongozi wa dini mbalimbali wamekuwa wakikemea vikali kuhusiana na kile ambacho Harmonize.
Labda nikupe tu mfano mmoja. Unapoona shetani ama mapepo yanapomtokea mtu, wengine wanasema nimekutana na jini, au nimekutana na shetani, au nimekutana na pepo. Yule pepo anapomtokea mtu anaweza kumtokea kama mwanamke, alafu vile vile anaweza kumtokea kama mwanaume. Anaweza kumtokea kama mwanamke, anaweza kumtokea kama mwanaume. Roho inapokuwa ni roho, inakuwa bado katika dunia hii haijajulikana.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.